Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye ni GK Chopper, au sio? Wanamuita King Chopper, Donny Chopper. Hivyo bwana, tajiri fulani hivi amazing. Nakwambia sasa hivi GK Chopper bwana akampa Zari the Boss Lady special bodyguard wa kike wa kuwa anamlinda katika mizunguko zake za hapa na pale. Kwa hiyo ndio maana hata jana tuweza kukuletea, alikuwa kwenye ile event kubwa ya Opulent Models South Africa Grand Finale 2022. Zari the Boss Lady alikuwa pale kama jaji na alikuwa na huyo special bodyguard alionekana naye. Kwa hiyo design kama maisha ya Chopper bwana yanataka kufanania sana na ya Diamond Platnumz. Ndio maana wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba da, huyu jamaa bwana analazimisha kweli, yani anafanya kila ujanja uwezao ili mradi tu aweze kufanana na nani? Na Diamond lifestyle, au sio? Ya analamba midomo, anafanyaje, tembea na mabodyguard wa kutosha. Waliingia bwana pale airport siku moja wakasema, walinzi wa hapa airport si bora kama walinzi wangu. Walinzi wa hapa airport si bora kama walinzi wangu, kama mabodyguard wangu. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anajikubali kweli kweli. Juma Lokole bwana ameweza kuposti video ya Zari the Boss Lady pamoja na GK Chopper. Inavyoonekana pia na yeye ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana ile penzi na wenda wanakuwa wanaumia kwamba bwana da, Zari the Boss Lady bwana alikuwa ni mpenzi wa bosi wangu, lakini kwa sasa hivi bwana shazama kwa GK Chopper na nini. So anakuwa analifuatilia kwa karibu, lakini halikubali. Halikubali kabisa ile penzi. So ameweza kuposti hapo video, hebu tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Juma Lokole akaja akasema haya mahaba kumbe bado yapo. Haya mahaba kwani bado yapo kwani? Haya mahaba bado yapo kwani? Haya bwana, Juma Lokole anaulizia kwamba hivi jamani, kumbe hili penzi bado lipo. Bwana Juma Lokole bado ina survive. Japokuwa watu hawalipi attention kubwa, lakini ina survive kimtindo, au sio? Na timu Zari wanasema kwamba pale bwana Zari ndio yuko na furaha. Kwa hiyo Zari bwana, familia ya Mondi muache na maisha yake. Mambo ni mengi kweli kweli, muda hautoshi. Juma Lokole mwingine sasa kwamba niliwaambia ikipita Valentine basi huyo bibi kazi yake kujizalilisha tu. Alitaka kutisha Diamond eti kisa ile issue ya Mlimani City pale, kama vile ajielewagi yani. Haya bwana. Mwingine sasa kwamba tuacheni jamani, tuko njiani kumpeleka Konde Boy na Komando Jide wakasaidie huko Ukraine. Mwingine sasa kwamba wamekimbia na vita vya Majimaji, kwamba mapenzi yamekimbia na vita vya Majimaji. Mwingine anasema kwamba watu hawaoni aibu kila siku kutambulisha wapenzi wapya jamani. Dunia simama, mimi nishuke jamani. Yakaja akasema yani chefu. Mwingine anasema kwamba mbona mimi sielewagi shemeji wa mwaka, kwamba mbona mimi simuelewi shemeji wa mwaka huu jamani, au nakaribia kuwa mchawi? Kwa sababu kwamba acha watu wapendane jamani, ila huyo mpenzi wa tukinao ni kama vile anajipaka armisi usoni alafu ana kiwi kichwani. Yani huyu ndio angefaa lile jina la Kiwibai. Mwingine anasema kwamba yangekuwa bado yapo kama ile ndoa mlitangaza inge happen, lakini kwa vile Chibu hakuoa basi Zari anajua basi Zari najua sasa hivi yupo single. Watu bwana wanasema Zari the Boss Lady bwana mpaka kuja kutafuta mwanaume na kuwa naye, yote tu ni kwa sababu anataka yani amtikise moyo Diamond Platnumz. Au sio? Lakini wenda wakawa wamependa, huwezi ukajua. Japokuwa hata Kelly bwana mtangazaji mwenzangu waga anasemaga kila siku kwamba Zari bwana ilionekana pia kasi ya kuonesha onesha sana mahusiano haya kwenye Instagram yake, design kama ile kasi ilipungua baada ya Diamond kuahirisha au ile skendo ya kwamba eti anamuoa Diamond kwamba ile skendo ya kwamba anamuoa Zuchu kuonekana si ya kweli, au sio? Hapo mwingine akasema kwamba sawa, Mondi ana domo lakini huyu mwamba ni kinyaa. Anasema lo, hilo domo lipo juu juu kama kiuno cha Uwoya. Jamani. Kwa sababu kwamba kama wanataka kufanana sura, sema Zari tu ni mweupe. Kwa sababu kwamba hiyo ilikuwa ni kiki tu. Kwa sababu kwamba wataachana next week. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mbibi anachafua, yani anavyo act kama ndo anavunja ungo leo au ndo first lover, wakati ni mama wa watoto watano chefu. Haya bwana. Kwa sababu kwamba show bado zinaendelea kwa Biki Gagula. Lo, Diamond atamuua huyu bibi maskini. Kwa sababu kwamba hivi huyo kaka anapakaga mafuta ya kula, mbona anang'aa hivyo huko usoni? Kwa sababu kwamba washamaliza kushoot. Kwa sababu kwamba hawa siku ya Valentine hawakufungaga ndoa kwani? Ya mwingine sasa kwamba bado Diamond naye akusute ili ukome kufuatilia mabebi mama wake. Kwamba Juma Lokole kama alivyosutwa na Rayvanny Vanny Boy. So ya sasa kwamba asubiria pia Diamond aje akusute. Kwa sababu kwamba Uganda hakuna mpenzi, naona mmekaa kama mmelazimishwa. Njoo da muone Zuchu jamani anavyofurahia. Kwa sababu kwamba mahaba ya mchongo. Mwingine sasa kwamba alafu mbona King Bae uso hauna ushirikiano na Busu. Kwa sababu kwamba hivi huyu mama mtu mzima si angepumzika. Mwingine sasa kwamba kwani mdomo wa jamaa kwamba huko juu juu mbona siuelewi? Shida ni kwamba shida kafurisha kweli, sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba tangaza mahusiano yako kwanza. Wewe demu wako ni nani? Haunaga demu. Kazi kufuatilia posti na mahusiano ya wenzako. Pumbavu mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba apendezi kama anajilazimisha vile na mapua yake kama tanulu. Kwa sababu kwamba huyo bwana wa Zari the Boss Lady wa sasa hivi, yani kila nikimwangalia namuona kama ni mkorofi korofi fulani hivi. Sijui ni kwa nini, yani akakaa kaa kijambazi. Haya bwana. Kwa sababu kwamba alafu huyu kaka anaonekana ni mtundu sana. Mtanishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba hakuna relationship hapo. Tena hao ndo waliripoti akaunti yako kisa eti unasema ukweli. Kwa sababu kwamba jipe raha mama T, benki inasoma namba, kula raha mama ili maadui wafe.